Mzuri. Okay, hiyo sogeza sogeza hiyo tayari imeshakula dakika ngapi? Dakika 8, dakika 9 karibu, lakini ilikuwa kwa faida. Tunaenda kwenye muda wa maneno ya Mungu, somo ambalo tulifanya hili somo wiki iliyopita, lakini nataka tuendelee zaidi. Dunia, Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda. Kwa hiyo duniani mnayo dhiki. Kwa hiyo hapa duniani kuna dhiki. Usije ukalowea ukaipenda dunia. Haijatengenezwa kuwa mahali salama kivile. Pawe salama kidogo, tunapambana tu kwamba tuweze kupita kipindi ambacho tumewekwa ili tupite salama na Yesu. Lakini Mungu hajapakusudia pakawe mahali pa kudumu. Yesu alikuja duniani akakaa miaka 33 tu akamaliza kazi. Ya. Na tayari alikuwa amepachoka. Alipofuka akasema tu kwamba yafaa mimi niondoke ili yeye aje. Maana mimi kazi nimemaliza, sasa kuna mwingine ambaye anatakiwa aje kufanya kazi baada ya mimi kumaliza. Mimi nimemaliza, nafaa yeye aje, afaa mimi niondoke ili yeye aje. Sasa yeye Yesu alimaliza akaondoka. Amazing, amazing. Yaani Bwana Yesu kazi alivyofanya, it was amazing. Yeah. Ilikuwa huzuni siku ile anakufa pale msalabani. Lakini it was glorious siku ile anapaa. Wanafunzi wakamwona kwa ushindi anaondoka. Baada ya kuongea nao maneno machache, wanamuuliza, hii ndio naenda kuwarudishia Israeli ufalme. Habari ya Waisraeli kurudishiwa ufalme haiko, sio swala muhimu sana, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Haleluya. Na alipomaliza kuongea hapo, mara ghafla wakashangaa anaanza kuinuka. Mara walikuwa wanamwangalia kwa hivi, baadaye kwa hivi, baadaye kwa hivi, baadaye wingu linashuka likamficha. Amazing. Haleluya. Alafu malaika wakashuka akamwambia, huyu mliye, mbona mmeangalia juu mbinguni? Bwana wetu ameondoka. Basi msiogope. Vile mlivyomwona anaondoka ndivyo atakavyorudi siku ya mwisho, mara ya pili. Na atakuja kwa kishindo na parapanda. Atakuja na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sura ya 14 alisema waziwazi kwamba, sura ya 14 ya Yohana akasema kwamba naenda kuandalia ili mahali nilipo, he's so caring, mahali nilipo nanyi mwepo. Kwa hiyo ameenda, yani maana yake ni kwamba hajatulia, anaandaa makao yako. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu yuko kule anaandaa makao yako. Anaandaa bangaro lako. Bonge la masheni linaandaliwa huko. Sasa usilegee bwana, usije ukaikosa hiyo masheni bure. Yuko busy toka wakati ule anaandaa masheni yako. Na ndio maana anasema kwamba sitawaacha kamwe. Wajao kwangu sitawaacha. Huo ndio upendo wa Mungu ulivyo mkubwa kwetu. Sasa twende tuongee juu, nataka niongee juu ya vita vya kiroho. Vita, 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 vita. Nini maana ya vita? Neno vita sio jambo zuri. Vita maana yake kuna mapigano.
Vita ya kwanza ilifanyika mbinguni. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 8. Na tusome mstari wa 7 na wa 8 kwanza. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Ukisikia neno vita, vita ya kwanza hii hapo. Hii ndio vita ya kwanza kabisa. Neno vita lilitajwa hapa for the first time. Msomaji uko wapi?
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ya. Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli na wenzake wakapigana na yule joka. Kwa hiyo joka ndio alileta upinzani, ikabidi malaika Mikaeli na malaika na wenzake wakapigana na yule joka alileta vurugu mbinguni. Kwa hiyo kukawa na vita mbinguni, na neno la Mungu linasema katika hiyo mstari wa 7, na pia yule joka, rudisha mstari wa 7, anasema kwamba yule joka naye akapigana pamoja na malaika za. Kulikuwa na kundi la joka na malaika wengine wakapigana kinyume na upande wa jeshi lilikuwa linaongozwa na Mikaeli, malaika Mikaeli. Kwa hiyo ilikuwa vita katika ulimwengu wa roho mbinguni. Lakini mstari wa 8 unatuambia nao hawakushinda. Manake yule joka hakushinda, na wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Every angel, everyone who was fighting against God with the dragon was kicked away from heaven. Huyo joka na wenzake wote walitupwa mbinguni, hawakuonekana tena. Kwa hiyo hiyo vita. Sasa nini kilitokea? Twende mstari wa 12.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo.
Haleluya. Shangilieni, twende taratibu. Shangilieni enyi mbingu, kwa sababu yule joka amefanya nini? Ameshindwa na hayuko kule tena mbinguni. Kwa hiyo manake mbinguni pako salama jamani. Una kila sababu ya kwenda mbinguni, kwa sababu kule mbinguni wanashangilia, kuna amani, yule mleta vurugu hayuko. Lakini endelea. Ole
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu kutoka mbinguni. Alishindwa mbinguni. Yule ibilisi ameshuka kwenu. Halafu ameshuka akiwa na ghadhabu nyingi. Ghadhabu ni hasira ya juu sana mtu ambayo inaweza ikawa ndani ya moyo wa mtu. Mtu mwenye ghadhabu hatari sana, usikae naye karibu. Ukiona kuna mtu ana ghadhabu, yani usipambane naye. Kama unaweza kumkimbia na kujificha asikuone, kwa sababu mwenye ghadhabu anaweza akachukua kitu chochote. Utadhuriwa bure we okoa maisha yako. Mtu mwenye ghadhabu kaa naye mbali. Ana ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mwingi, akijua ya kuwa ana wakati. Sasa mtu mwenye hasira akijua ana muda kidogo. Sasa huo muda mchache umewekwa katika lugha ya Mungu. Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Miaka 1000 ni sawa na siku moja. Haya ni mahesabu ya mbinguni, sio ya duniani. Sawa, usije ukaingia kwenye mtihani ukatumia hiyo utafeli. Yeah. Kwa hiyo siku 1000 kwa Mungu ni sawa, miaka 1000 ni sawa na siku moja kwa Mungu.
Na siku moja ni sawa na miaka 1000. Yeah. Kwa hiyo huo muda mchache kwa Mungu anaoutaja ni muda mchache. Yeah. Kwa Mungu hataki kupa miaka 200 ya kuishi, itaisha tu. Yeah. Naona kuna mtu pale anataka kuishi miaka 200. Kwa Mungu bado ni kiduchu tu ukilinganisha na milele, bado ni kiduchu. Sasa nataka niende haraka kwa sababu kuna mambo muhimu ambayo nataka tuongee hapa. Kwa hiyo ana muda mchache, ameshuka duniani. Kwa hiyo huku duniani hatuko salama. Ole, ndio maana amesema ole wa nchi na bahari. Huku duniani hatuko salama kwa sababu yule jamaa ameshindwa mbinguni, ametupwa duniani na ana hasira nyingi. Ndio maana nakwambia kwamba usifanye uzembe wa kumdharau shetani. Ha? Shetani sio mwanadamu. Shetani haokoki. Usitegemee shetani ataokoka. Shetani ukimhurumia yeye atakularua tu. The devil is not your uncle or your auntie, and he will never love you. Sawa? Yeah, wewe ukitaka kufanya wema naye, yeye atapanga tu jinsi ya kukularua, na kukularua ni kuhakikisha kwamba wewe huendi mbinguni ngo, na kwa Yesu anakuondoa. So, kwa hiyo ana ghadhabu nyingi na ana muda mchache. Sasa kwa nini? Kwa sababu tuko duniani hapa na huku ndio jamaa ametupwa. Je, tuko salama kiasi gani? Je, Mungu amena msaada wowote aliyotuachilia? Twende katika kitabu cha Waefeso. Okay, tutaanza na Waefeso kwanza. Okay. Tuanze kwanza na Waefeso mstari wa 16 mstari wa 11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuvaa silaha za Mungu. Za Mungu, sio za kwangu, ni za Mungu. Kuna silaha za Mungu ambazo tutakuonyesha baadaye kidogo. Jiandae kuandika. Silaha za Mungu. Hii vita sio ya kwenda na akili zako, ni kwenda na silaha za Mungu. Haleluya. Ukiwa na silaha za Mungu una 100% ya kushinda. Ukiwa na silaha za Mungu una asilimia ngapi ya kushinda? Yeah. Mungu ameweka namna ambavyo yeyote atakayekuwa na imani katika yeye 100% wewe ni mshindi katika hii vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba tuende mstari wa 12. Cha kwanza tumeshaona hapo, vaa silaha za Mungu. Cha pili tunaenda kuangalia sasa, tunaangalia network ya ufalme wa giza.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Hatushindani juu ya damu na nyama. Muulize, mwangalie jirani, mwambie jirani yako, wewe umeokoka. Usipigane kimwili. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Haleluya. Yeah. Yani nini maana yake? Hatupigani juu ya damu na nyama. Ha? Kimwili, katika mwili kuna namna ambavyo tunajaribu kurekebisha mambo. Biblia inaturuhusu fimbo mpe mtoto, lakini hakuna mahali ambapo imemwambia mtu mzima mpige ngumi. Sawa? Hakuna sehemu kama hiyo. Sawa? Yesu aliishi miaka 33, hakuna mahali ambapo Yesu alipiga ngumi. Lakini alifika akakuta mahali watu wamevuruga, wamefanya nyumba yake kuwa pango la wanyang'anyi, akazipindua meza za wafanyabiashara waliokuwa katika nyumba yake.
Kuonyesha alikuwa na hasira. Ukiwa na hasira, tafuta jinsi ya kumwaga hasira yako. Sawa. Yeah. Ukiwa na mtoto mwenye hasira, mtengenezee chumba, weka magunia ya mchele au ya nini, yaning'inize. Mwambie ukiwa na hasira nenda kapige ngumi hayo magunia mpaka uchoke. Yeah. Ili amwage hiyo hasira yako. Iweni na hasira lakini, kwa hiyo tunaruhusiwa kuwa na hasira lakini, iweni na hasira lakini kuwa uwe na, kwa hiyo haijazuia kuwa na hasira, uwe na hasira lakini, kwa hiyo be very careful, kwa sababu ukiwa na hasira ni rahisi sana kupigana kimwili. Wakati tumesema si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tupigane kiroho. Haleluya. Tupigane kiroho na utashinda. Sasa bali ni juu ya falme namba 1, alafu juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Mwandishi pale naomba uweke 1 2 3 4. Namba 1 falme, namba 2 mamlaka, namba 3 wakuu wa giza, namba 4 majeshi ya pepo wabaya. Ha? Kuna falme, kuna mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Yaani hayana uzuri, kwa sura ni wabaya na matendo yao ni mabaya. Ha? Wakuu wa giza hawana cha nuru, matendo yao ni kwenye giza. Ha? Ulishaona kuna sehemu ambapo hawawekagi taa za namna hii, lazima ziwe za giza giza, kwa sababu mambo ni ya nini? Ni ya giza. Kwa sababu kuna vitu vya giza ambavyo haviendani na nuru. Hii hapo. Sasa naomba nikupeleke katika Daniel. Shikilia hiyo kushinda kwetu, bali kwamba ni juu ya falme na mamlaka na kadhalika. Naomba tuende katika Danieli 10 mstari wa 13. Danieli 10 mstari wa 13.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Mbona uandike? Ukija kwenye ibada ya Bethel City Church lazima uwe na mahali pa kuandika na uwe na Biblia. Bwana asifiwe. Usije kwenye ibada Bethel City Church bila daftari na Biblia. You must have a place where you are recording. Mtu anayesikiliza na kuandika anakumbuka mara mbili zaidi. Ha? Sisi ni wanadamu, sisi sio kompyuta. Unakumbuka mara mbili zaidi. Ha? Mtu anayeangalia, anaandika, anasikiliza, sehemu inayobaki, kwa sababu kinachokusaidia ni kile kinachobaki kwako katika kumbukumbu, ndio kitakachokupa faida. Vitu vingi vinapotea, vinaishia hapo hapo. Ukitoka ukifika nyumbani, vipi ibada ilikuwaje? Ilikuwa nzuri sana. Uzuri wako ulikuwa nini? Nimesahau. Sawa. So don't trust yourself. Huh? Hallelujah. Amen. Yeah. Vinginevyo nikiona watu wengi wanakuja kibosibosi hapa, tutaweka ushers pale. Watu wanapoingia pale kutakuwa na madaftari, utanunua ndio unaingia ndani. Madaftari, kalamu, kwamba kama hujaja navyo, you must buy then you come in. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye hatua za kuhakikisha watu wananyoka ili twende mbinguni sawa sawa wengi. Tunajenga jeshi la Mungu. Ha? Sisi ndio makapteni na magenerals, tumepewa hiyo kazi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi yetu, sije tukalaluliwa Bwana. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende Danieli mstari wa 13. Naomba nisomee haraka.
Lakini mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia.
Sikiliza vizuri. Hapo umemsikia Mikaeli. Kule kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 tulimsikia Mikaeli anapigana na yule joka. Sawa? Sasa hapa tunamsikia, hapa sasa ni kwenye ulimwengu duniani. Ile vita ilipiganwa miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Kabla Adam na Eva hawajawekwa duniani. Adam na Eva waliumbwa wakati shetani yuko huko tayari. Kwa hiyo ile vita ni miaka mingi sana. Long time. So, kwa hiyo hapa tunaona kwamba lakini wakuu wa ufalme wa Uajemi. Sasa kule kwenye Waefeso kumbuka tulisema kwamba vita vyetu sio juu ya damu na nyama bali ni juu ya falme. Na hapa tunaona tunaambia kwamba lakini wakuu wa ufalme wa Uajemi. Kwa hiyo ni uongozi wa juu sana wa ufalme wa giza ulimzuia malaika aliyekuwa na majibu ya Danieli. Danieli alikuwa anaomba siku 21 na mkuu wa Uajemi akamzuia malaika aliyekuwa na majibu ya Danieli. Lakini Danieli aliendelea kuomba, aliendelea kuomba. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Unapoendelea kuomba, vikwazo vilivyochelewesha maombi vinazidi kuondoka. Kwa hiyo maombi Danieli alikuwa anaendelea, milango ikazidi kufunguka, milango ikazidi kufunguka. Baadaye yule mtu yule malaika wako, yale majibu yako yanapata upenyo. Haleluya. Danieli aliendelea kuomba na siku ya 21 ndiyo akatokeza kwa Danieli. Anamwambia Danieli, wewe upendwaye sana, toka ulivyoanza kuomba siku ile ya kwanza nilitumwa ya kwanza. Jamani, tunapoingia katika kuomba, tunapokuwa na shida, tunaenda kwa Mungu kwa maombi. Neno la Mungu siku ile ile Mungu anakuwa amekusikia. Kinachofuata ni process za majibu yako kukufikia kulingana na upinzani unavyomiliki kuondoa, ili majibu yako yafike kwako haraka kulingana na imani yako. Sasa unapokata tamaa mapema, kwa hiyo majibu yako unayachelewesha wakati kulikuwa na kazi inafanyika ya kuleta nini? Majibu yako. Kwa hiyo hapa tunaona siku ya 21 Danieli majibu yake yakafika na akapewa taarifa ambayo inatusaidia sisi leo. Mkuu wa Uajemi alinipinga kwa siku 21. Kwa hiyo Danieli alikuwa anapambana na the top rank, ngazi ya juu sana ya ufalme wa giza ambayo ilikuwa inazuia baraka zake. Imarisha maombi yako. Fungua macho yako ya rohoni, kwa sababu sometimes kuna ngazi ya juu kabisa ya ufalme wa giza inazuia mambo yako. Lakini Bwana ametupa amri ya kukanyaga nini? Na nguvu zote, wala hakuna. Hiyo ni mstari wa ngapi? Unaona sasa. Luka 10:19 waweke hapo. Hiyo nani, ongeza speed hiyo mashine. Msomaji tusomee haraka.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Yesu alikuwa, haya maneno aliyoongea Yesu, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za adui, wala hakuna kitu kinachowadhuru. Haleluya. Kwa hiyo tumepewa amri. Kwa hiyo amri hiyo tunaenda nayo katika namna gani? Kwa jina la Yesu tunatembea na amri ya Yesu mwenyewe, kukanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu. Hatukanyagi nyoka na nge kwa majina yetu. Hatuendi hivi wewe, hivi shetani unanijua mimi? Usiende na jina lako kwa shetani. Anakuambia wewe umenikuta duniani na wewe ni kizazi si cha ngapi umenikuta huko, alafu unataka kujifanya mjanja hapa. Ha? Ha? Tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Tunaiangalia kazi ya msalaba. Lazima uangalie jinsi ambavyo tunapambana na shetani kwa kuiangalia kazi ya msalaba, kwa kutumia mamlaka tuliyopewa, kwa kutumia jina tulilopewa ambalo ni jina kupita majina, jina la Yesu.
Neno la Mungu linasema kwamba Mungu alimuinua akampa jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Nini maana ya majina yote? Hapa duniani, hapa mjini kuna majina hapa. Ukisikia mtu ana uhusiano na mama, watu wanakaa chonjo. Yule wakati wote anaingia kwa mama yule. Yule, wakati wote yule anakuta anaongea na mkuu wa mkoa yule. Pia si ongea naye vizuri huyo. Sawa. Sasa ndio hiyo mambo ya majina. Sasa sisi tumepewa jina lipitalo majina yote ya ulimwenguni, ya duniani, kupita majina yote yako majina. But the name of Jesus is above all names. Hallelujah. Jina la Yesu ni juu ya majina yote. Hallelujah. Kwa hiyo tunatumia jina la Yesu katika kupambana, katika kumiliki ushindi wetu katika jina la Yesu. Okay, sasa naomba tuende katika Waefeso ili tuweze kuweka mara moja hizo silaha. Andika hizo silaha ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunaenda nani haraka haraka kabisa. Leo anzia Waefeso ngapi? 13.
Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu.
13, 13. Waefeso 6:13. Hiyo mashine naomba iongeze speed.
Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Ondoa vitu vingine huko. Kusimama. Sikiliza hilo neno. Ha? Kwa sababu hiyo twaa silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya nini? Kuna siku ya uovu inakuja. Kuna siku ya uovu. Siku ya uovu ni nini? Ni siku ile umechokozwa. Umechokozwa, yani wewe hujafanya ubaya lakini mtu akaja kufanyia ubaya, umechokozwa. Mtu anakutaka uvurugike. Sawa? Bwana Yesu alisema wapendeni nani? Wangapi wana adui? Hamtaki kusema, najua. Yeah. Lakini kuna watu wanakuwa hawakupendi. Kuna watu wanakuchukia tu. Yeah? Sasa Yesu alisema kuna wakati watu wa dunia wangapi wanatoa michango ya harusi? Wangapi wanatoa michango ya harusi? Wengine hautoagi kwa sababu huna. Kwa sababu huna mpango. Sawa. Lakini ungekuwa nazo si ungetoa? Wewe ukiwa nazo si ungetoa mchango wa harusi? Hebu nyosha mkono. Au nyumbani mzazi anatoaga. Sawa. Si sawa. Sasa Yesu anatushauri tuwasaidie wale ambao kutoa mchango kwenye harusi hamna credit ya ufalme wa Mungu, kwa sababu unatoa kwa sababu unajua nitakapolipata ya kwangu nitapeleka kadi. Si nimemchangia? Si nimemchangia? Na mimi mambo yangu yakishapiga tarumbeta, sasa pale hamna thawabu yoyote hapo. Yeah. Lakini tunapowapa wale ambao hawana chochote cha kukupa wakati wowote ule, utegemei chochote, hapo ndipo kwenye thawabu. Tafuta kuwasaidia wale ambao they can give you nothing, ambayo ndio hiyo iko kwenye kuwapa wahitaji. Wale ambao ukimpa chipsi kuku anaiona mbingu imeshuka. Sawa, mbingu imeshuka. Wewe umepata kahela kako, tafuta mtu ambaye utamfanya furahi aone mbingu imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba malaika wanakutokea wewe tu, nataka wewe tu wakutokee. Nataka Ya, leo nimebarikiwa. Wewe lini unabariki wenzako? Pita mtaani, angalia mtu utakayembariki. Ambia, huyu mtu kila siku namwona amekaa tu pale. Leo na surprise. Mpe surprise. Mpe surprise. Akifika nyumbani afurahi. Au nampa kabisa kibox kimekaa sawa. Natoka wapi kule? KF wapi? Hivyo hivyo kama mlivyosema. Hivyo hivyo kama mlivyosema. Yeah, mpelekee kibox kimekaa vizuri. Yeah. Unajua kabisa yani hata 1000 ni kazi kwake kuipata. Lakini mpe kitu ambacho atafurahi. Sasa kila wewe ukipata wewe unakula tu, unatafuna mwenyewe tu. Hutaki kujifanya uwe malaika. Sometimes make your own, you are the angel of somebody. Hallelujah. Jitengeneze uwe malaika wa mtu fulani. Unapopata angalau kila mwisho wa mwezi, kama unapataka kwa mwezi au kwa wiki, yeah, umepiga kazi, yeah? Joy, umepiga kazi mahali fulani akakubariki. Yeah, move around. Move around, move around, move around. Tembea mahali. Tafuta mtu mbariki. Aseme nimemwona malaika amenishukia. Na ndio ukitembea na Roho Mtakatifu atakuonyesha mtu ambaye. Mtu mmoja alinipa ushuhuda siku moja. It was very painful. Alikuwa anakula mahali fulani. Akapita mama mmoja amebeba ndizi, amebeba mtoto, anauza ndizi, amechoka. Ukimwangalia toka chini amechoka. Sasa alipopita mara ya kwanza, Mungu akamwambia mpe 10,000 huyo mama. Akapotezea. Sasa yule mama akapita akapotea. Alihangaika, ilibidi aanze kumtafuta kwa sababu she lost peace. Amani ilipotea. Ilibidi aanze kukata mtaa. Yule kuna mama amepita hivi alikuwa amebeba ndizi. Yaani kama vile anataka kununua ndizi lakini anaijua kesi yake mwenyewe. Alifukuzana naye, alifukuzana naye mpaka alivyompata moyo wake ukatulia. Mama akampa hiyo 10,000. Yule mama alishusha mzigo wake chini, akapiga magoti. Mungu akubariki sana. Alishukuru mpaka akaona aibu. Sasa hizi shukrani nazo mbona zimezidi sana? Mbona kama zinadai 10,000 niongeze? Sasa hiyo ndio toaji ambayo ni kwamba you don't expect getting back, lakini unasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba tuende kwenye silaha mara moja, tutaje mara moja before I go to landing down. Hiyo nimechomekea tu, sio sehemu ya somo, lakini kila unapopata burungutu lako na wale wenye mabomu boom wacha kupata bomu alafu unatafuna tu lote. Wewe tengeneza fursa za mabomu yako kuzaliana. Tengeneza fursa. Okay. Vaeni silaha zote za Mungu pale mstari wa 14, mstari wa 14, tupe mstari wa 14, mstari wa 14 haraka sana. Yeah. So unaona msimamizi anavyorusha nani dakika hapo.
Basi
14, okay. Okay. Vaeni nini? Basi simameni hali mmejifunga nini? Kweli viunoni. Silaha ya kwanza ni kweli, na ya pili dirii ya haki. A breastplate of righteousness. Dirii ya haki tunaipata kwa kumpokea Yesu kwa haki aliyo tumefanywa haki na Yesu aliyemaliza kazi yake pale msalabani. Yaani hii haki Hatuifanyii kazi. Tumepata hii haki bure. Dili ya haki, lazima utambue kazi ya msalaba ambayo ilikuwa kwa ajili ya wewe kustahilishwa bure. Hiyo ni silaha, kwa sababu inakufanya ukae katika nafasi ambayo ni kwa neema ya Bwana tu uko pale, kutambua nafasi ambayo Bwana amekuweka. Haleluya, ambayo inakufanya uwe mwana wa Mungu. Hapo hizo ni mbili tayari. Twende mstari unaofuata tupate silaha nyingine. Miguu tayari tupatao injili ya amani. Vijana, okay, whatever the group. Hivi hatuna watu wa drama siku hizi hapa. Nataka muandae mchezo, mtunge mchezo mmoja ambao tutakuwa na huyu askari wa silaha za Mungu. Ha? Hapa kuna buti, mabuti miguuni. Mabuti miguuni, yani mabuti ya kiroho ambayo ni utayari upatao injili ya amani. Utayari wa injili ya amani. Hii ni silaha. Mungu ametuweka watu wa Mungu kushambulia ngome za adui, kumshambulia shetani kwa kuwafikia walio gizani. Mungu hataki sisi tukae kwa kujilinda. Naogopa kutenda dhambi, najifungia ndani, nasubiri kwenda mbinguni. Nasubiri kwenda mbinguni. Ha? No. Yaani wewe umejifungia tu, uongee na watu huko peke yako tu, peke yako tu. Ukitoka unaenda kanisani Jumapili, unarudi, unaomba. Unatakiwa uingie mtaani. Maisha yako yashuhudie jinsi unavyovumilia, jinsi unavyochokoza, tuone hasira yako inapanda inashuka. Ha? Sababu lazima uchokozwe. Baada ya kuokoka lazima uvurugwe. Alafu tuone hasira yako inawaka, mtu akale yu hai au amekufa. Muulize jirani yako, mtu akale yu hai amekufa. Kuna kijana mmoja alikuwa, vijana walikuwa kama hivi hapa. Sasa siku moja ilikuwa inanyesha mvua. Mvua sasa wakawa kwenye kituo moja hapo hapa mjini. Wamekaa hivi. Sasa vijana wengine wamekaa huku wanajibanda kwenye mvua, magari, mabasi, madaladala yanapita hivi. Sasa daladala moja ikaja, kijana mmoja ambaye yeye hajajua kwamba vijana wengine wako pale pale kwenye kituo, ameingia kule ndani ya basi. Alivyoingia tu hivi, mama mmoja akamkanyaga. Aliwaka. We mwanamke, una adabu. Unakanyaga tu watu. Yule mwenzake yani akasikia yuko nje, si fulani yule. Si fulani yule jamani. Oh my God. Yule mama anaomba samahani, samahani kaka. Ah, samahani, samahani gani? Ona. Umenichafua chafua. Mlokole huyu ametoka kanisani. Popote pale ulipo kuna watu wanakuona. Usifikiri hakuna watu wanakuona. Popote pale ulipo, consider that there are people who are around you. Mbali na Mungu mwenyewe yupo. Haleluya. Jihesabu wakati wowote kwamba kuna mtu anakuangalia. Je, akiyaona hayo unayofanya, atamwona Bwana? Atamwona Bwana au atamwona shetani? Wakati wote hakikisha kwamba Bwana anainuliwa katika matendo, katika maneno unayofanya. Hiyo ni silaha ya hiyo ni kuonyesha kwamba silaha za Mungu zimekujaa sawa sawa. Hiyo utayari wa injili ya amani, lazima tutoke tushuhudie, tuwape habari njema. Maisha yako yashuhudie, watu wampende Yesu kulingana na maisha unayoishi katikati yao. Ishi katikati ya watu wauone wokovu, wauone, watamani ule upendo wa Mungu katika maisha yako. Sisi ni barua, wewe ni barua. Haleluya. Amen. Twende mara moja hapo. Zimefika ngapi? Haya, twende mstari unaofuata haraka tupate ya 4 na ya 5.
Zaidi ya yote twaa ngao ya nini? Ngao ya imani. Ngao ya imani. Sema ngao ya imani. Imani inakuja kwa kusikia nini? Neno la Kristo, sawa? Imani huje kwa kusikia, kusikia neno. Neno gani? Neno la Kristo. Kwa hiyo lazima ujae neno. Imani inapokuwa haipo, hofu inaingia. Ukiwa huna imani lazima uwe na hofu. Nitakupa mfano mmoja haraka. Sijui kama nilitoa last week. Okay. Daudi alipoenda vitani na baba yake alimwambia nenda kaangalie ndugu zake. Daudi alikuwa na ndugu zake. Ye alikuwa wa mwisho, lakini alikuwa na kaka zake 7 wanaume. Acha dada yao Suria. Sawa. Sasa Daudi alipofika kwenye uwanja wa vita akamsikia Goliati anamtukana Mungu wao, analitukana jeshi la Israeli, anamtukana mfalme Sauli. Kwa siku 40 amefanya hivyo, asubuhi, mchana, jioni, na watu wote wamekaa kimya, wamenywea. Daudi alipofika, alipoyasikia reaction zake, huyu ni nani anatukana jeshi la Mungu? Huyu ni nani anamtukana Mungu wangu? Huyu ni nani asiyetahiriwa na subutu? Alafu hapo hapo akaanza kuomba, akaanza kutafuta fursa. Atafanywa nini mtu atakayeliua hili jamaa? Maana yake ni kwamba Daudi hakuwa na woga juu ya nini? Ya Goliati. Nini kilichomfanya asiwe na woga? Imani. Amejaa imani. Imarisha imani yako katika Mungu, kwa sababu hutakuwa na woga, utatembea na nguvu za Mungu. Daudi alikuwa hana woga na Goliati hata kidogo. Mfalme Sauli akajaribu kumpa mavazi yake ya kijeshi ayavae, akajaribu jaribu pale, akaona haya siyawezi wala sijayazoea, akaweka pembeni. Akamwambia we kama umeshaniruhusu wewe niache tu niende, nina vitu vyangu ambavyo nimevizoea. Akachukua kombeo lake. Akachukua kombeo lake. Usichukue vitu vya watu ambavyo hujavizoea. Use the things that you are used to. Akachukua, alafu wakati imefika sasa kwamba ni kama mstari umechora, kama kulikuwa na refa vile. Kwa sababu ilifika wakati yule kule anasema, yani ndio mnaniletea mtoto mdogo. We mtoto wewe, naenda kuwapa ndege sasa hivi nyama zako, wanaenda kukula sasa hivi. Daudi akasemaje? Wewe unanijia kwa upanga, mkuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ambaye jeshi lake umelitukana na wewe umemtukana, na kujia kwa jina hilo, na Bwana atakuweka mikononi mwangu. Ni maneno ambayo yanamuonyesha Daudi alikuwa sio yeye anapigana tena. Ameisarenda vita mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Bwana atakuweka mikononi mwangu. Ukisoma pale, utaenda kusoma mwenyewe. Ukisoma pale utaona Daudi hakwenda hivi slow. Yaani akiwa yule jamaa anatafakari, Daudi alichomoka faster, speed. Akazungusha kombeo, akalizungusha, akalizungusha, akalizungusha. Yule jamaa alikuwa amebakiza mwili ulikuwa hapa tu, huku kwingine ilikuwa mavyuma tu, kifua chote kimefunikwa na vyuma. Na lile kombeo likaviringishwa, na lilipoachiwa, sijui kama mnalijua ile kombeo nyie. Yeah, tumecheza sana tulipokuwa wadogo. Afu ukishaweka jiwe ukiliachia sasa, yani linapoongozwa na Roho Mtakatifu likaenda linalenga pale pale palipo wazi, hapo hapo ti jamaa mita 2.5 likadondoka kama jiwe. Yani Wafilisti wote wakayeyuka, Israeli wote wakashangilia, na Daudi akawahi akachukua upanga wake mwenyewe, maana alikuwa hana upanga. Akachukua upanga wake mwenyewe akamkata kichwa, alafu akachukua kichwa. Daudi alikuwa viwango vingine. Ndio maana Mungu akamzuia asifanye nini? Asijenge nyumba ya Bwana. Haleluya. Anasema wewe umemwaga damu sana, lakini mtoto wako nitamruhusu.
Okay. Sasa okay, hiyo ni nini? Imani. Imani, imani, imani inazuia mishale ya adui. Lazima uimarishe imani yako. Hiyo ni silaha. Silaha nyingine ya mwisho, twende mstari unaofuata, twende mstari unaofuata. Chepeo ya wokovu, umeokoka. Huo wokovu wako hakikisha unaulinda 24/7. Ni kofia hiyo. Ni kofia. Askari lazima uwe na kofia. Kofia ile ndio kofia, wokovu ndio kofia ya hiyo silaha za jeshi la kiroho. Lazima uwe nayo. Ha? Hiyo ndio inayomfanya shetani akikuangalia akuone ni askari. Haleluya. Yeah, kuna wana wa Skewa katika Matendo ya Mitume walikuwa nakemea pepo, akamwambia tunakukemea ewe pepo, tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Pepo akawaambiaje? Yesu tunamfahamu na Paulo tunamfahamu, lakini nyinyi ni nani? Pepo likawavamia wale vijana, likawararua, wakatawanyika, damu zinamwagika. Yeah. Shetani anakuona kwa chepeo ya wokovu, anakuogopa kwa chepeo. Linda wokovu wako. Vazi lako lazima liwe full, dirii ya haki, mkanda wa kweli. Lazima uwe mtu wa kweli wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Usione aibu kujitambulisha, kutambulika mahali pale ulipo kwamba wewe umeokoka. Hiyo ni silaha. Unapotambulika, you belong to Jesus Christ, that is your protection. Ukijificha ficha, unajitengenezea mtego utakao kuangamiza. Lazima watu wajue kwamba wewe ni mtumishi. Haleluya. Wewe unampenda Yesu. Na hata wakiwa na shida, mambo yamenasa, hawana majibu, waseme fulani, hebu njoo tuombee, au sema neno. Jamani fulani umekaa kimya, maana mtu wa Mungu usiseme seme ovyo. Yeah, usiwe na maneno mengi. Yeah, unakuwa na utulivu kwa sababu utakapoongea wisdom, hekima inatoka. Haleluya. Ukiongea maneno ya hekima yanatoka, na maneno ya hekima yakitoka, watu they salute to the wisdom that is upon you. Una hekima ya Mungu kwa sababu Mungu yuko ndani ya wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. You are very special because God, you are a child of God, you are a daughter of God, you are a son, you are a daughter of God. Kwa hiyo wewe ni mtu wa viwango vingine. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakaa kwenye nafasi yako na watu watakuheshimu. Watu wanatamani watu wa Mungu katika jamii. Iheshimu nafasi yako. Wewe ni wa thamani sana, sio wa kucheza cheza, kujichanganya na hii dunia iliyo ambayo ni tabara bovu. You are very special. Kwa hiyo heshimu nafasi yako, na watu wanataka waende viwango vingine, wamjue Mungu kupitia maisha yako. Wakati wote Yesu ainuliwe katika maisha yako. Yesu ainuliwe katika maisha yako. Uwe kijana, uwe manager, utapanda cheo wewe. Kuna viwango vikubwa sana viko mbele yako. Hao walio mbele yako watadondoka tu, wewe utachukua nafasi. Lakini build up slowly. Endelea kujijenga, discipline yourself, integrity lazima uendelee kuilinda, uaminifu endelea kuulinda. Usione unaenda taratibu, lakini unapanda. Haleluya. Unapanda. Kwa hiyo hakikisha upotezi. Jifunze katika kuangalia safari ya maisha ya Yusufu. Alianza, ndugu zako wanapanga kufanya nini? Kumuua. Hakujibu neno. Hakuna mahali ambapo tunaona comment ya Daudi, mnataka kuniua mimi, mnajua nyinyi ni mdogo wenu, mnataka kuniua eh? Eh? Hakuna mahali ambapo Yusufu alicomment. Sehemu pekee ambapo Yusufu alicomment baada ya baba yao kuwa amekufa, wametoka kuzika, wakarudi, wanamwambia Yusufu, unajua baba kabla hajafa alisemaje? Baba alisema usitulipikizie kisasi. Ambayo pia ilikuwa ni uongo. Walitunga wakisema kwamba tukimwambia baba amesema atatulinda. Yusufu akasema mna mawazo mabaya. Mbona mawazo ambayo ni ya, eh?
Yale yote yalitokea ili utokee wokovu kwa ajili ya sisi sote. Mungu alinitumia. Bwana Yesu asifiwe. Alipanda taratibu. Uaminifu, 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 uaminifu. Jenga uaminifu wako taratibu, utafika mbali. Acha kupigana kimwili. Zuie mtu wa kale asifufuke. Anapaswa kufa siku unaokoka, lakini kila unapoguswa anajaribu kufufuka, mkandamize huko huko. Mwambie wewe mtu wa kale usifufuke. Haleluya. Mwambie jirani yako, mtu wako wa kale na afe katika jina la Yesu. Yeah, we are building the army of God. Mtu wa kale anatuondolea ushuhuda. Mtu wa kale anatuondolea ushuhuda, anakuondolea ushuhuda. Lazima umzamishe. Usonge mbele kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, ipokeeni chepeo ya wokovu ambao ni na upanga wa Roho. Upanga wa Roho, neno la Mungu. Lazima ujae neno, lipende neno, soma neno mara nyingi, jaa neno. Ndio upanga wenyewe. Kwa sababu tuna hapa nimesimama, maneno yote ninasema, umeona nafungua kitabu? Ha? Sawa. Ndivyo unavyotakiwa askari. Lazima ujae maneno ya Mungu. Ha? Kwa sababu ili uweze kusimama siku ya uovu. Ametuambia mstari wa ngapi? Mstari wa 13. Baada ya kufanya yote kusimama. Tuletee mstari wa 13. Kusimama. 6:13. Yeah. Baada ya kutimiza yote kusimama. Kusimama maana yake ready to fight. Lazima uwe full combat, ready to fight. Lazima ukae tayari kusimama na kupigana. Daudi alipomalizana na Sauli kumpa ruhusa ya kwenda kupigana na Goliati, alijitokeza hadharani, kwa sababu kulikuwa na uwanja ambao ilikuwa hawa wawili wapigane. Kule kuna umati wa Wafilisti, huku kuna umati wa jeshi la Israeli. Sasa watu wote wanaangalia, atakayeshinda nchi yake wameshinda, watu wake wameshinda. Atakayeshindwa wengine wote huko mmeshindwa. Kwa hiyo wakakaa hapo. Sasa Daudi alipokuja kuyatimiza yote, alipopata kibali chote cha kwenda kupigana, akasimama, amejaa excitement, amejaa moto wa furaha kwamba leo naenda kuiletea Israeli heshima kwa kumwondolea mbali huyu aliyeleta aibu katika jina la Yesu. Alisimama na ujasiri na furaha. Kwa hiyo ile tarumbeta ya refa ilipotokea tu kwamba alichomoka speed faster. Yule jamaa akifikiria kutukua sijui upanga, sijui mkuki, kabla hajainama kimeshafika na jiwe hilo. Yeah, you surprise the enemy. Hallelujah. Bwana, namalizia. Mungu hajakusudia wewe ushindwe vita yote, kwa sababu silaha tunazotumia ni za Mungu. Kwa hiyo una haki ya kushinda kila vita. Silaha ni za Mungu, na aliyesema utashinda ni Mungu, na amesema atakuwa pamoja na sisi. Kila kitu ametoa guidance. Kwa hiyo hatuna sababu ya kushindwa vita yoyote. Utapita, yes, katika changamoto. Yusufu alipita katika changamoto. Changamoto yake alipita nini? Changamoto ya kwanza ni kutupwa kwenye shimo. Ndugu zake wakamweka kwenye shimo, lakini akavumilia akijua Bwana wewe wajua ile ndoto ilikuwa ya kweli au sio ya kweli. Sawa. Akavumilia, hawakujua kumbe lile shimo walipomtupia pale lilikuwa shimo sahihi. Wafanyabiashara wanapita pale. Ha? Wafanyabiashara walipokuja, jamaa wakasema kwamba hivi tunapata faida gani? Si tumuuze. Wakamuuza. Walipomuuza wale wafanyabiashara wakaenda Misri. Walipofika Misri wakamuuza.
Kumbe wakamuuza kwanza wakaenda kwenye soko sahihi kumpeleka, wakampeleka, maana kijana alikuwa handsome. Kwa hiyo sasa soko alivyokuwa na hadhi nzuri Yusufu, sio soko la Tandika wala Mabibo. Alipelekwa soko sahihi ambao watu wakubwa wanaenda kufanya shopping, Mlimani City. Alienda kwenye soko sahihi kwa sababu Potifa alikuwa mfanyakazi wa ikulu. Kwa hiyo akapelekwa kwenye alienda kuuzwa kwenye soko sahihi. Potifa akaenda akamnunua. Alipomnunua, alipofika nyumbani kwake, neno la Mungu linasema kwamba kila kitu kikastawi. Na Potifa akajua ya kwamba mambo yote yamekuwa poa kwa sababu ya huyu mtoto mtumwa. Alipokuja, alipoingia tu pale, akaingia na baraka za Bwana. Kila mahali ulipo, you must be a blessing. Pale ulipo lazima, kama ni kampuni, kama ni nini, ibarikiwe. Wewe ni special. You are the special one. Pale ulipo hakikisha panabarikiwa. Kipindi kila mahali unapoenda sio permanent. Bwana asifiwe. Ni kwa muda. Kwa muda uliko pale pabarikiwe. Unafanya biashara mahali fulani, unafanya kazi mahali fulani, is for a while. Ila muda ule uko pale, lazima baraka ziwepo pale, na wajue ya kwamba tuna huyu kijana hapa na amekuja na baraka, kwa sababu tunaona kila anachokigusa kinabarikiwa. Kila wakileta kazi kupitia kwako zinabarikiwa. Kuna mambo mema yanafanyika. Hallelujah. Tunza hiyo baraka. Wewe, you are a blessing. Wherever you go, you move with your blessing. Hey, kuna kampuni zitabarikiwa, kuna mahali unapo, hata mtaa unaoishi lazima ubarikiwe. Hey. Yaani usijione wa hivi hivi. Pale naishi pale, sisi tunaishi kule Uswazi kule. Sasa walikuwa watu wa manispaa walikuwa wanatengeneza barabara, walikuwa wanaweka hizi barabara za zege. Sasa ilikuwa inaishia kwenye kona hapa. Sasa mimi niko kama nyumba ya tatu hapa. Sawa, nyumba ya tatu. Kwa hiyo kulikuwa na mita kama 40 ambazo kutoka kwangu manake hazitakuwa hazina lami. Sasa siku wanamalizia, wameweka kabisa mwisho, kila kitu kinaishia hapo. Nikaenda nikauliza, kwa nini hamuji huku? Akasema huu mtaa hautoki, kwa hiyo ramani yetu inaishia hapa. Nikauliza, kwani bosi wenu nani? Tuna bosi wa site, lakini huyo hana mamlaka yoyote. Tuna bosi kule wapi? Manispaa huko. Huyo bosi wenu anaitwa nani? Akanipa jina. Ambia, oh, mbona huyu kijana wangu huyu? Nikapiga simu hapo hapo. Wewe nani? Kawawa, vipi? Wewe ndio unasimamia project? Ndio mchungaji. Sasa mbona wanaishia hapa badala ya kufika hapa mita 40 tu kwenye nyumba yangu? Yani mimi nikose lami waishia hapo na wewe mzee wangu wa kanisa uko hapa. Akasema mchungaji, imeisha hiyo. Mchungaji, imeisha hiyo. Haleluya. Imeisha hiyo. Ilikuwa Jumaa, ilikuwa Ijumaa au Jumamosi? Jumatatu ligreda likaja likaondoa yale walipokuwa naishia, likapiga mpaka kupitiliza huko. Kazi ikaanza upya. Ile yani mpaka wale watu walikuwa wanaongea ongea ovyo ovyo, wakaanza kusema hapa kuna mahali pa kutoa saruti hapa. Kwa hiyo kazi ikafanyika vizuri na ikawekwa taa ya sola inayomulika geti la nyumbani. Hallelujah. You are a blessing. Kaa kwenye nafasi yako. We are a blessing. Nafasi yako lazima uitumie. Jitambue kwamba we ni baraka. Mwambie jirani yako, we ni baraka. Popote pale ulipo, wewe ni baraka. Usijishushe. Trust yourself as the Lord trusts you already. Mungu anakuamini, ila wewe hujiamini. That's the problem. Jiamini kama Mungu alivyokuamini.
Mungu amekuamini kwamba wewe ni mtoto wake na una baraka zake zote ziko juu yako. Tembea katika hiyo baraka, tembea hicho katika kibali. Wewe utashinda vita, ni wa kushinda kile. Kwa hiyo hizo silaha hizo hapo, kama hujaziandika ziandike, lazima uzijue. Upanga wa Roho. Sasa kuna ya saba ambayo haijaandikwa sawa sawa. Tuwekee mstari unaofuata baada ya hiyo ya sita. Upanga wa Roho, neno la Mungu, mstari unaofuata tuwekee. Tuwekee hiyo scripture haraka tunamaliza. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha na jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Ndio maana katika hili kanisa we emphasize prayers. Maombi yananyosha zile silaha, yananoa zile silaha ili ziwe na makali sawa sawa. Sharpening all the weapons, zinanyoshwa, zinakuwa na makali sawa sawa. Hallelujah. So, kwa hiyo lazima uhakikisha kwamba unakuwa mtu wa maombi, lazima ukue katika maombi. Maombi ni vita. Shetani hataki uwe mtu wa maombi, kwa sababu mtu wa maombi silaha zake ni another level. Kanisa lenye maombi linapasua ngome. Hapa zamani tulipoanza kanisa hapa, mapepo yalikuwa yanapita hapa, ilikuwa tunapigiwa kelele kila mtaa. Wanatupigia kelele hao, wanatufanya tusilale. Tulishtakiwa mpaka kwa mkuu wa wilaya, mpaka ikaenda mpaka Mungu akamtuma Makonda akaingilia. Siku moja natoka kwenye ibada hapa saa 7 Jumapili. Yeah. Hey. Akasema, kamishna, huyo mtu, mimi namaliza ibada sasa hivi, huyo mtu anapiga simu Dodoma makao makuu. Ha? Yani anakujua wewe, anakupigia wewe, hawajui wasaidizi wako walioko huku Dar es Salaam. Mimi ukinivuruga ninakuvuruga na tunavurugana tu. Yeah. Kwa nini akupigie wewe? Huku yani hiyo ofisi haina watu hapa. Sema hapa basi inabidi tupambane. Inabidi tukapandisha gia kidogo. Haleluya. Tukapandisha gia. Yeah. Tukamkua siku moja tukakutana mpaka nikamjua yule mtu aliyekuwa analeta kelele. Kumbe alikuwaga kiongozi mmoja amestaafu. Alikuwa anakaa nyumba moja jirani hapo. Ilibidi Bwana amhamishe. Ilibidi Bwana amhamishe na tukatembelea ofisi za serikali nini? Serikali gani hizo? Serikali za mitaa. Tukafika pale tukakuta wana viti choka mbaya, kila kitu kimechoka. Tukanunulia makochi, tukanunulia vitu vya wageni. Nasema mchungaji, hakuna mtu atawasumbua tena. They are our friends. Kwa hiyo kila anayepeleka mashtaka kuambia wale wanamtumikia Mungu, waacheni. Kwa hiyo kelele zote zimeisha. Kwa hiyo unasikia tu kwamba wakiimba pale kanisani tunalala vizuri, tunabarikiwa. Yale makelele yote yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale palipo na kazi ya Bwana njema, lazima tuwe baraka. Na wewe binafsi lazima uwe baraka popote pale ulipo. Make sure you are a blessing. It's gonna happen. It's gonna happen. Simama, simama, simama. You must be a blessing. Usimruhusu shetani avuruge, akushushe chini. Yusufu alikuwa baraka kila alipoenda. Kwa Potifa alikuwa baraka. Potifa akafikiri hapa kwamba ndio ngome imeishia pale. Popote pale ulipo, kama unafanya kazi, kama unafanya nini, kama ni kituo sijui cha nini unafanya, chochote unayofanya, waambie hapa nipo kwa muda, nitatoka. Msinizoee sana. Nitatoka hapa kwa sababu lazima niende viwango vingine. Yeah. Kama una kampuni yako, lazima umwamini Bwana kampuni yako itakuwa.
Kama una biashara zako lazima umwamini Bwana kwamba biashara zako zitakuwa, na wale wote walikuwa wanajaribu kukunyanyasa nini na nini, kutokupa ushirikiano, waambie mtakuja tu na mtakuwa mnaniomba ushirikiano, kwa sababu mimi ni viwango vingine. I'm supposed to be a blessing to everyone, to wherever I am. Hallelujah. Give us a chorus after tunaenda kuomba mara moja.